Hawa watu wote eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile walijaribu kuuza JKIA. Sasa wanataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli? Sisi tuko kotini tarehe 12 tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA tukamsimamisha. Akajaribu kuuza Ketraco tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa. Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga na risasi vijana wa Gen Z. Asipopiga risasi ya kichwa anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuwa vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Majenzi wa Nakuru mchukue kura, tupeleke Kasongo 1. Tupeleke Kasongo 1. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni 1. Hata alete jua yeye ni 1. Hata alete mwezi yeye ni 1. Mumeamua. Mumeamua. Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu Attorney General Emeritus, Speaker of National Assembly, the Honorable J.B. Muturi.
Nakuru Harambee! Nakuru vuvuzela mingi sana. Haya, Nakuru yetu leo ni kuhakikisha kwamba ile safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanzia hapa, the hotbed of Kenya politics, hapa jiji la Nakuru. Harambee! Si Kasongo huwa anapita hapa? Kasongo tunataka kumwambia hivi, umeharibu masomo yetu. Watoto unawaambia warudi shuleni bila uniform, wanaenda wanafukuzwa. Unawaambia watoto waende bila mattress, wanafika kule wanalala chini ya mchanga. Kasongo ameharibu masomo, hajaharibu? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha vile nasema sisi hatuna mpango. Kasongo umeharibu matibabu. Hapa Memorial Hospital hapa Nakuru imefungwa ili hali wananchi wanaumia hapa mji wa Nakuru. Ni kweli? Hiyo ni sababu ya pili kuwapeleka Kasongo nyumbani. Ya tatu, vile Kasongo umeuza passport za Wakenya na IDs kwa wale wakora kutoka South Sudan, ndio waje huku walete mambo ya terrorism. Kasongo, wewe ni mmoja wa wale ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu, na tumwambie tukiwa hapa Nakuru.
Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote wa Kenya tumeungana na tunasema Kasongo PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi itoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja turokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tukutoate ile mali ya wananchi, turudishie mwananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Nakuru, Nakuru hoye! Ai, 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 ai. Kweli Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nikisema Wiper, munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru, tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo watu wa Nakuru, mimi ningetaka Ruto ajue na wenzake kwamba Kenya inasema aende nyumbani. Wangapi wanasema one term? Harambee! Hebu weka vizuri, one term, one term, one term. Hata huko nyuma ni one term, hata huko nyuma ni one term, hata kule wenzetu ni one term. Mheshimiwa Muturi, Muturi Electricals, hata Muturi Electricals ni one term. Kwa hivyo mimi nampongeza ndugu yangu Riggy G kwa sababu tangu ang'atuliwe mamlakani kwa njia ya kiimla, Wakenya wameelewa mwenye makosa alikuwa ni nani. Mimi na chama cha Wiper tulisema kama unamtoa Gachagua, wewe Ruto kwanza utolewe. Tukasema kufa driver. Kwa hivyo Ruto leo anajuta, anajuta, lakini hata hivyo Wakenya wameenda the next level, na next level kusema wataka nchi yao. Vuvuzela punguzeni tafadhali, vuvuzela tafadhali punguzeni, kwa sababu tuko na habari muhimu sana. Vile ndugu Muturi amesema katika shirika, punguza tafadhali vuvuzela. Mnasikia kwamba Kenya bado sisi ni members wa inaitwa Rome Statute, International Criminal Court. Na kama wewe unashirikiana na wale ambao wanaua wananchi wao kihalaiki, mauaji ya halaiki, wewe unakuwa mshirika. Kwa hivyo Ruto sasa ni mshirika ya mauaji ya halaiki ya nchi ya Sudan, mahali panaitwa Darfur, kwa sababu amekaribisha wahuni, amekaribisha terrorist Kenya hii. Na sisi tunahakikisha watu wa Nakuru tukiungana pamoja tunarejesha nchi yetu kwa uongozi wa kikatiba. Wangapi wanasema lazima Kenya iongozwe kikatiba? Mnakumbuka mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si Kibaki na sisi tuleta free primary education, Si Ruto ameharibu hata elimu? Si Ruto ameharibu hata matibabu? Wangapi wanasema War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa hapa? Hebu tuinue mkono hiyo. Over that one you are not bargaining. War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo, kwa sababu tunaona vile nyinyi hata mume ni hatari sana nyinyi. Mvua inakuwa ni baraka. Na wakati hii, siku ya baraka hii, Nakuru imeamua pamoja na Wakenya wenzenu kwamba tutakomboa Kenya hii. Na sisi tunawaahidi watu wa Nakuru kwamba hatutawaangusheni. Wote hapa Nakuru, kabila zote za Kenya ziko hapa.